Asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, niite mkali wako Msati KM Chera Bazo Gabriel, napenda kuniita Vasco Timida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo katika kutembea tembea kwetu kwenye ile ile breaking news of Superstar Camp tumetokea kupata bahati ya kukutana na Swaga Boy, na nafikiri kwamba kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, tuko kwenye breaking news of Superstar Camp. Ukihitaji kupata taarifa ama mastori nyingi kutokana na wasanii wa hapa camp, basi kuwa makini kufuatilia kipindi chako geni kabisa ambacho kimezinduliwa rasmi kutoka kwenye kampuni nzima ya B Mamba TV, Breaking News of Superstar Camp. Na tumepata bahati kule kule mbugani kukutana na Swaga Boy. Bwana, kama jinsi unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, mambo vipi kaka?
Fresh kawaida.
Kama Unyama kabisa.
Kawaida mwanetu.
Au sio? Bwana, mimi katika deto yangu sana sana waga nikiangalia mtu jinsi amekaa amesmile nini, anakuwa ipo fiti kiundani sana. Kidogo mimi nataka nianze kwa miwani, shilingi ngapi hicho kitu?
Da mwanangu, hii miwani mwanangu utachukulia kawaida kwa sababu ishapigwa kopi, lakini miwani mwanangu kichukulia hela ndogo mwanangu, 25,000 tu.
25,000.
Kama kawaida.
Wapi?
Ah, mwanangu hii imeleta DZM mwanangu, Dar es Salaam Wewe ndio kwenyewe mwanangu.
Wenyewe kabisa. Akicheni hicho.
Ah, cheni kawaida ila kuna kopi zake. Hiyo G 15 tu naishi nayo.
15,000.
Yeah.
Naishi nayo.
Unyama.
Bwana, tuzungumzie kuhusiana na jambo moja hivi. Hivi ukienda sokoni kwa mfano, ukikuta kama miwani kama hiyo hapo, hivi ni kiasi gani cha pesa ambacho wanaweza kukuambia kutokana na miwani hiyo uweze ukachukua?
Ah, kwanza wanakuangalia. Wanakuangalia muonekano wako, wanasema da, huyu hapa anatakiwa bei hii. Kwa unajikuta miwani ambayo unaweza kununua 2000 huku kule labda unapoenda wewe wanajua simu ya brand hata 50,000 watoa mzee. Kwa sasa ni brand kama kawaida.
Okay, ni msanii gani ambao waga mkubali sana kwa hapa kwetu camp?
Ah, mimi najikubali mwenyewe, Swaga Boy tu ambaye ndo namkubali.
Au si?
Kama kawa mzee.
Kwa nini?
Ah, kwa unanifananishaje na wasanii wengine? Mimi siwaelewi, mimi najielewa mwenyewe tu mwanangu.
Uelewi?
Siwaelewi ndio, siwaelewi wasanii wengine hapa nyumbani, mimi najielewa mwenyewe kwa sababu sijui wanachokifanya. Yeah.
Na kipindi ukiwa kama unaimba show, ukiwa hapo kwenye jukwaa unapiga show, hivi ni jambo gani ambalo wapendaji mashabiki wako walifanya ukiwa stejini?
Kwanza sipendagi sana wapo. Kwa napenda nikiwa na vibe na wenyewe wawe na vibe. Wote tushare yani upendo kama wa vibe.
Wawe na vibe.
Kama hivyo yani napendaga sana tukiwa kwenye show, kitu ambacho nachokipendaga zaidi yani napokuwa kwenye stage. Ninapoliamsha baba na wenyewe waamke. Sio nawaamsha watu wengine wanalala. Huwaga napingana hicho kitu sana.
Yeah. Yani kitu ambacho huwaga upendi kabisa.
Ah, kama hivyo.
Au sio?
Kama hivyo mwanangu.
Yeah, ukiwa location ni kitu gani ambacho tuwezi kuikosa kwenye begi yako?
Ah, ni hela, miwani na cheni baba.
Kuna tuwezi kuikosa hiyo vitu.
Ah, hiyo ndio vitendea kazi ya msanii.
Au sio?
Kama kawaida.
Kutoka nyumbani ni kitu gani ambacho hauwezi ukatoka bila ukikagua chumbani kwako?
Ah, ambacho nakikagua sana baba. Kama challenge hiyo mwanetu. Ah, oa. Mbona kama ngumu?
Ah, no, sio ngumu. Yaani ni kama baadhi ya kitu fulani tu. Yaani siku yako, yani kwa kama unatoka ndani mwako, yani ni kitu gani ambacho hauwezi ukakosa kukikagua kabla ya kutoka?
Aha. Mfumo wa umeme.
Mfumo wa umeme.
Kama uko sawa au vipi?
Na kama upo sawa?
Naangalia jinsi gani ya kuseti. Mbele ya kutoka naangalia mfumo wangu wa umeme umekaje, kwa sababu sije kaleta short ndani, hicho tu.
Usije kaleta short.
Kama hivyo.
Yapo. Bwana, nafikiri kwamba machana sio machana talenkeni ni sentence ya Kibembe na inaingia kwenye lugha ya Kibembe, lakini kwa Kiswahili nafikiri kwamba inaitwa mwanamke si mgeni. Tukichukua sentence hiyo ya mwanamke si mgeni kuipeleka kwa Kiingereza tutahitaji.
Mwanamke si mgeni.
Yeah.
Ah, kidogo huko sijaenda sana.
Yeah, okay.
Ya, ushanielewa mwanangu.
Yeah, nimeshakuelewa.
Lugha ngeni.
Yeah, najua yani.
Ya, hapa nikikosea washamba wanacheka.
Hiyo ni kweli.
Hawajui hata wazungu wenyewe wanakosea lugha yetu. Kwa hiyo mwanangu mimi kivyangu mimi sentence yangu ninavyoielewa.
Yeah.
Aha. Women.
Respect sana mzee. Unasemaje tena hapo?
Awa, women it is no mkeni. Ah, say hiyo kidogo imepinda mwanangu.
Au sio mwanangu? Ya, kidogo tumalizie kuhusiana na kazi yako sasa hivi, kama jinsi unavyoona wewe kama wewe unaelekea kwenye mazingira gani?
Ah, mwanangu sasa hivi naelekea kwenye mfumo mbaya sana. Kwa hiyo naenda kuambia wasanii wenzangu wajipange yani. Sasa hivi niko kwenye harakati mbaya sana, yani mbaya ni badi kuhusiana na kazi ya muziki. Kwa hiyo wenyewe wanaojikuta wenye mji wajiandae. Kwa sababu mimi sinaga kazi mbovu. Najijua mwenyewe Najielewa na akili yangu, akili yangu mbovu naijua mimi mwenyewe na Mungu wangu alioniumba basi.
Na tumeona katika status zako ambazo umetangaza mtandaoni, umeposti kwamba mkoloni. Hivi ulikuwa unamaanisha nini neno mkoloni?
Mkoloni ni new my name. New name ya kama hivyo. Wangeli kama nilivyokuambia kidogo Ya.
Naelewa.
Ni jina langu mpya. Ya, mkoloni sasa hivi wewe mwenyewe si unajua mkoloni baba.
Mimi naelewa.
Mkoloni si unamuelewa. Wababu zetu walipata tabu sana kipindi cha nyuma hicho.
Yeah, okay.
Miaka ya nyuma tusema kipindi cha nyuma ina maana miaka ya nyuma. Walipata tabu, waliendeshwa.
Yeah, okay.
Mkoloni akiongea anaongea. Sasa nikabidi nichukue ile jina ni kuna mababu zetu hapo wanajifanya mababu zetu.
Yeah, okay.
Kwa nikaamua sasa nije niwakalishe chini. Kwa nakuja kama mkoloni. Na ndio maana sasa hivi nikajipachika jina, yani kuja kupindua mapinduzi na kuja kupindua.
Yeah, okay.
Wala wanajifanya wenyewe ndio wenye mji.
Yeah, okay.
Kwa hivyo vifaa vya ukoloni ninavyo, nimeviweka ndani, wakileta za kuleta naachia. Wote mateka tu baba.
Wote mateka.
Na Kipindi hichi nawateka mzee, wenyewe wanajua show yangu.
uhakika.
Japo kipindi cha nyuma nilikuwa sitaki kuweka mambo yangu public, nilikuwa sitaki kuweka muziki wangu public. Sijawahi kupostigi muziki wangu nikiwa peke yangu.
Yeah, okay.
Bali ngoma tu za kushirikishwa. Collab nilipata, nilishirikishwa sana mzee. Ila sijawahi kuaga na ngoma. Msanii pekee ambaye ana ngoma yake pekee yake mtandaoni, lakini anashirikishwa ipasavyo na wasanii wakubwa. Otto Music unamjua?
Mimi namuelewa yani.
Amenishirikisha ngoma 4. Ikiwa wape wape, ikiwemo Liiti hapa mzee. Ulikuwa unajua kama ni Swaga Boy yule?
Nilikuwa sielewi.
Ulikuwa hujui Swaga Boy ndo amefanya mule. Verse ile ilifanya kazi. Ile ambayo amefanya na Bell 9 sura ipata. Verse yangu ile baba. Utakuta tena kuna nyingine ngoma pale tu nani taratibu ya auto utanikuta mule vile Swaga Boy. Utakuta ngoma nyingi ziko mtandaoni mpaka kina Wizgengo alinitafuta mzee. Nilikuwa nawakatalia collab. Ndio msanii pekee kupata collab bila kuwa na ngoma ya YouTube. Na trend bila kujua ambayo mwenyewe ngoma ni nani. Unajua tu ngoma nje. Walikuwa wanijui. Na ndio maana wasanii walijua, oh, mtu fulani ndiye. Wanakuja wanafanya collab.
Yeah, okay.
Kama nimeenda kufanya collab huku mjini, nimefanya collab huku studio kubwa kina Konde Boy, nimepiga ngoma pale kwa Bonga. Kwa Bonga nimepiga, kwa Chibi nimepiga. Nimepiga ngoma kwenye hizo studio kubwa kabisa za wewe mwenyewe unazijua. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye najielewa. Kwa hiyo sasa hivi nikiachia kazi yangu kama mimi, nimekuja sasa kuachia kazi yangu YouTube kama mimi peke yangu. Sasa hivi ni mfumo wa peke yangu. Nataka kuwaonyesha mimi ni nani.
Ni nani?
Mimi ni na ndio maana nimeamua kufanya mapinduzi ya jina.
Yeah, okay.
Kuwa na jina la Mkoloni.
Ina maana mkoloni ulikuwa unamaanisha kutokana na jinsi ulivyoongea hapo.
Mkoloni inamaanisha kama nilivyoongea hapa, nakuja kufanya mapinduzi, nakuja kuwapindua wale wanaojifanya wenye mji. Nakuja kuzama kwenye mji, kwenye kasri yangu sasa nakuja.
Na kipindi turudi kidogo nyuma kutokana na maneno ambayo ulizungumza kwamba hapo awali ulikuwa upendi kuweka mambo yako public, lakini kwa sasa umetokea kuiachia, yani kila mmoja ajue kama ni wewe. Hivi ni kitu gani ambacho kilikuwepo zamani na kwa sasa hivi ambacho ulionaga mabadiliko na hapo mpaka sasa hivi uweke vitu vyako public?
Ya, zamani watu tulikuwa wanafanya mziki kama kushirikishwa tu, yani kama kujifurahisha. Ilikuwa kama sio kazi. Zamani tulikuwa nafanya mradi uonekane wewe na ajira. Sasa vile vitu mimi nilikuwa naangalia maslahi na kipaji, naangaliaje nitakujaje. Mradi na mimi kidogo niwe na mfumo, niwe napata angalau. Sawa, nafanya kazi kama kazi, sio nifanye mambo kufanya tu kufurahisha, hapana. Kwa hiyo sasa hivi kuna tofauti, na ndio maana ulikuwa naangalia mimi nilikuwa sachii kazi, lakini nashirikishwa, nikishirikishwa lazima nipewe hela.
Okay.
Nipewe hela. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hela kwa, yani nilikuwa nafanya kazi kwa hela. Kwa sababu hii ni kazi mzee, napoteza time yangu. Muziki ni kazi baba. Inazidi mtu anaenda shamba huko akalima mzee, akarudi, wewe unatumia akili nyingi. Energy nyingi inapotea ili upate kitu watu wakipende. Ndio hivyo ndugu yangu.
Ya, tumalizie na jambo la mwisho hapa kutokana na story ambazo waga zina trend mtandaoni. Nafikiri kwamba hata nawe pia waga inakufikia na inakutokea sana kwenye hivi vipengele fulani fulani. Kuna kipengele ambacho kimevuma au kimetrend kwamba wewe ni msanii pekee hapa camp ambao unafanana na Marioo kutoka Dar es Salaam. Ni kweli umeshapata story hizo?
Sio wewe tu mwana. Wala sio wawili. Mimi nakumbuka yaani mimi nishafananishwa na watu maarufu sana. Juma Shabani wa Yanga kama unamjua, nimefananishwa nao mpaka kuna kipindi fulani niliingia Kariakoo pale, kuna vitu fulani nienda kununua. Kuna washikaji kama 6 hivi walikuja wakapiga selfie na mimi. Tulikuwa na mshikaji wangu mmoja hivi anaishi Mwanza, yeye ni Mtanzania. Kwa Marioo ananifananisha naye. Yaani watu maarufu waga ndio wananifananisha nao.
Kwa hiyo nikaona kwa sababu ukiona unaweza kufananishwa na watu basi jua una nyota. Una kitu fulani kipo ndani mwako. Kwa sababu mtu from nowhere kufananishe tu. Una kitu. Kwa hiyo mimi ndo najifuniaga mimi na kitu. Kwa kile kitu nataka nikiweke mbele za watu. Mimi nafanana na MARIOO, nafanana na Juma Shabani na watu kama hao nafanana nao.
Okay, neno la mwisho kuhusiana na sanaa yetu hapa.
Ya sanaa yangu naipenda, sanaa yetu naipenda. Yeah, japo ingali chini lakini ipo juu kwa sasa hivi. Sanaa yangu naipenda sana. Na kingine nataka kuambia, tumetoka kuangalia Papa Godi, tumefanya na Mbuzi, Nyago, Nyago Mane, Papa Godi, alo Papa Godi tumefanya. Nimefanya naye pale. Ngoma kweli imepokelewa vizuri. Sasa hivi ile pale sijaona bado yani. Yani ilikuwa advertise. Advertise. Kwa hiyo kama huja subscribe my channel, nenda pale QSB for Life. Yani QSB for Life ndo bado nafanyia kazi.
Au sio?
Yeah, ndo bosi wa pale ndo amenichukua nifanye kazi na Kama kawaida.
Nyama.
Kwa hiyo nataka kuwatambulisha Mkoloni anakuja na ngoma tena inaitwa tena Mkoloni. Kama jina lilivyopachikwa Mkoloni, nakuja na ngoma inaitwa Mkoloni. Nenda sikiliza, utasikiliza kilichoongeleka mle. Mkoloni huyu jamaa ameongelea nini? Sikia kwanza title kwanza Mkoloni, sikia jina Mkoloni. Unashindwaje sasa kwenda QSB for Life usubscribe?